Waislamu, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ilikuwa ni kambi ya jeshi, shekhe, majeshi wanaondokea pale kwenda kuinua bendera la Allah subhanahu wa ta'ala msikitini. Msikiti ilikuwa ni zahanati na hospitali. Amejeruhiwa sahaba kule vitani, Mtume anawaambia nendeni mkamwekee tandiko msikitini ili nimfuatilie hali yake kwa karibu msikitini. Na ndio wanazoni wakazozana, damu ya donda ni najisi au sio najisi? Kundi kubwa likaenda na kusema sio najisi. Ushahidi wenu, ushahidi wetu, sahaba walivyojeruhiwa vitani, Mtume akawalaza msikitini, damu zao zilikuwa zinavuja kama maji zinatembea msikitini. Mtume hajatuambia tusafishe na maji kwa kuwa ni najisi iko msikitini, hapana. Hivyo damu ya donda sio najisi. Msikiti ilikuwa nini? Ilikuwa zahanati ya afya. Kumbe msikiti ni kila kitu katika maisha ya muumini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabainisha hayo katika hadithi niliyotangulia kuizungumza. Yule ambaye ataamka asbaha aminan fi sirbihi, eneo lake yuko kwenye usalama, muafa fi badani, kiwiliwili yuko sawasawa. Na ndio kukaja lengo Rasulullah akazungumza salatul jamaa, swala ya jamaa jamani ni bora kuliko mtu ya swala mwenyewe nyumbani kwa daraja kadha. Kuna siri ndani yake. Manake mwanamume toka nyumbani uje msikitini. Katika kuja msikitini kunatangaza kwanza kuwa afya yako nzuri. Hawezi kuja msikitini mtu anaumwa, mgonjwa, yuko tabani, anakuwa nyumbani. Uislamu ulitaka kuwaona wanamume wamejaa msikitini, alhamdulillah, wana afya nzuri, wanatembea, wako vizuri. Afya haiwezi kuwa nzuri bila matayarisho. Muafa fi badani, yamliku quta yaumi, anamiliki riziki yake ya siku. Malengo ya msikiti. Kamati ya Masjidul Qibla, tunaweza tukajikuta tumekuwa ni kiigizo kwa misikiti mingine kama tutaweka vichwa chini na tukajivua uswahili ndani ya vichwa vyetu, tukakaa vizuri sana, ikhlasi ndiyo ikakaa mbele. Tunaweza tukaenda baada ya masjidi na tukafanya kitu kingine kikubwa, kitu kingine ambacho ni ahamu, kina umuhimu mkubwa, na sio kile ambacho watu wanakaa, jamani, tununue na uwanja wa pembeni hapa. Ehe, malengo ya uwanja wa pembeni tutakuwa tunalaza magari yanalipa vizuri. Ah, Sheikh, malengo ya kununua uwanja kulaza magari, twende kwenye malengo ya umuhimu. Hapa ndipo tunapoangukia. Mipango yetu iko tabani sana. Tuboreshe mipango yetu, tusimame vizuri, twende sawasawa, tuinue macho vile alivyoinua Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii inajikuta inakwenda vizuri, kwenda vizuri. Msikiti kama ni kila kitu. Uchumi leo ukiutazama, muumini labda anatazama kwa yale macho ya kutazama hapa anapokanyaga. Ninazungumza nikiwa mimba, unaupanda mlima wa Ruhumera, unapofika 16, 15, 14, na wewe ukipanda mkono wako wa kulia kuna vibanda vibanda viko pale. Vile vibanda banda vya nani? Kanisa Foriami. Nenda ukamuone mmoja mwenye mmiliki wa kile kibanda, alafu akupe mkataba wa kupangishana pale, usome ule mkataba. Kwa faida na maslahi za kanisa tunakubaliana kadha wa kadha wa kadha. Wako watu wana vile vibanda na wanishute haya ninayozungumza, faida na maslahi ya kanisa. Waumini chetu kiko wapi? Haijatosha sisi tukae tu kwenye mimbar, haram hiki, haram hiki, haram. Shekhe, ndio ni haramu, badala yake halali ya kwetu iko wapi? Ambapo nikikalia kofia imetengenezwa na Myahudi haram, na hii kanzu haram, na hili joo ni nchi ya kikafiri haram, na suruali haram. Shekhe, utatoka uchi barabarani, utavaa nini? Mbona hamna cha kwenu? Haya ni matatizo. Shekhe, tuinue macho alivyoinua Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na muono huyo mzee, miaka 1400 imepita kule nyuma, lakini Ziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Tukimfuata Muhammad hatuanguki, lakini muda wote tutakwenda natazama pale tunapokanyaga, ndio pale tunakwenda vitu vidogo vidogo ambavyo la qima laha, havina kima, havina thamani. Watu wanakwenda hivyo na tunachukua muda badala ya kutazama dunia imefikia wapi, vita ambayo tunayo pembezoni mwetu ina uzito wa kiasi gani, na tumejiandaa vipi kupambana na hizo shinikizo. Ndiyo Muislamu anaitwa ulul albabi, watu wenye busara za hali ya juu. Anatazama hatari kabla hatari haijamfikia, na anajifunza namna gani ataikwepa ile hatari. Hii ndiyo busara, alitaka tuwe hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wanakamati, tumefanya kitu kikubwa, tufanye mengine makubwa yanayofuatia sawa na malengo ya msikiti zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema msikiti afya, afya, msikiti afya. Tunaweza kufikiria mambo na tunayaweza. Wallahi, hapa nikiwa mimbar tunayaweza. Fikiria, tunao wadada anasakata shule tunaita shule ya kizungu, lakini mimi nasema shule zetu zimepoteza dira, zikachanganya mambo, tukaziita shule za kizungu, lakini zote fakulti zile zimo ndani ya Qur'an. Ukitafuta sijui malezi ya mayatima na hivyo kukarabati vilobomolewa kwenye vita na hivyo ndio mayatima wakapatikana wajane, utaikuta aya wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Ni wizara hiyo zama hizi. Ukitazama uchumi economy, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza amepata chochote, ale vipi na awekeze vipi. Economy, uchumi ndani ya Qur'an. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza mama akiwa katika hali ya kike, hedhi, afya hiyo. Utakwenda kujibu hedhi asili yake, uchafu wake, kwa nini tukataze kukutana nao tendo la ndoa, madhara ni yapi na kadhalika na hivyo na nini. Nenda kamuulize muhusika mutakhasis Kasai, atakwambia Qur'ani imesema kweli, hiyo ndiyo hedhi, madhara yake, kwa sababu ni mutakhasis. Waswahili wanasema ni bingwa katika kile kitengo. Ehe, yuko wapi bingwa katika hicho kitengo dada wa Kiislamu? Hakuna. Lakini tutakaa tu masala hapa, shekhe akishekhe, mke wangu kwenda kuonana na daktari mwanamume, hilo mnalisemaje shekhe? Nataka nikwambie aje? Mimi nitakwambia ende, acha ende, sababu tunaumwa, hatutizami mbele, hatuoni kule baadaye. Lakini tungekuwa tunaona baadaye, hilo ni tatizo tumelimaliza. Tukaondoa ule tabia ambayo inaitwa katika Kiarabu anani. Anani manake mtu kujipenda yeye, kama sio mwanangu au mtoto wa dada yangu au nani, basi wengine watajijua. Anani, hapana, tukaondoa hilo. Lakini mnalipa karo, tunamtafuta wakina dada ambao vichwa vinakokota, amemaliza humanite, lakini maskini familia yumo yemo duni sana kiuchumi. Msikiti unaorodhesha, msikiti unataka kuwasomesha, tutaweza na tunawasukuma masomo yao. Maginekologe tayari wa mutakhasisat, maana wana takhasus ya ile fani fika kabisa, ambapo mke mnamwagiza bwana, nina matatizo tumboni na hivyo sijui kimwana mimba na nini na kadhalika, nenda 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 kwa daktari Aisha, nenda kwa Aisha, anakwenda shekhe, nenda kazini, wala hakuna matatizo, yuko na Aisha ndani. Lakini shekhe, inasisimua na inasikitisha, inaliza sana. Utachofanya unamshinikiza bingwa yule daktari, ndio huyo dada anaingia tayari, daktari anakwambia wewe subiri mzee, na mlango anakokota na fungua na loki, alafu anamwambia panda kitanda, lalia mgongo, toa kwanza nguo, tungika pale. Dada anatoa nguo, anatungika pale. Mke wa imamu, mke wa Sheikh Jamal, mke wa Sheikh fulani, Amelalia mgongo kama alivyozaliwa. Data anashika gaa zake anavaa kwenye mikono, vidole kwenye sehemu ya siri anaingiza, anachezea, anafanya hivi. Shekhe, huyu daktari sio malaika, sio malaika. Huyu daktari ni binadamu. Halafu watazame madaktari wote tunao leo, wote vijana wadogo, sio wale wa zamani wazee wa Kongo, vijana wadogo, wanadamu inachemka sawasawa. Anamtazama mama mweupe kama nini, mama amependeza kweli. Unadhania kunaendelea nini? Wewe unataka mke wako aje akwambia alinifanyia kadha wa kadha wa kadha. Kuna mke anamezea, anajua nisimwambie huyu baba akanilipukia vibaya, inakuwa ni siri yake aliyofanyiwa na daktari. Halafu tunakaa tu waumini tupo lillah, Waislamu bomba limeziba lillah. Shekhe, Uislamu unataraji mambo zaidi ya bomba. Tufikirie muhimu ala hamu. Busara inakwambia maslahi zinaweza kuwa mbili. Muislamu kama Muislamu ukakwambia tizama maslahi kubwa, hata ambalo si Muislamu na asiyekuwa Muislamu hakubaliani na hilo, labda mwenye roho ya mnyama. Halafu mke wako chumbani na daktari mwanamume, mlango umefungwa umo na kadhalika, anapembuliwa, daktari yuko huru kwenye mwili wake kwa chochote kile, watu nakaa tu. Huo ni msiba mkubwa. Kumbe msikiti kama msikiti unaweza kuyakosoa matatizo kama haya. Dada, wewe unataka kusomea ni gestion. Kitu kidogo hicho, acha hiyo gestion, nenda kwenye kitengo fulani, tutakusukuma. Msikiti tunataka kukusomesha, mikrofoni zitatarike ile lillah. Tunajua tuko tunaandaa madaktari bingwa wanakuja, halafu wanakaribia kumaliza shule yao lillahi, zinaongezeka sasa. Twanunua ule uwanja kwa ajili ya zahanati, watafika wanaendesha kwanza kazi zao hapa. Wake zetu wanakuwa na nafasi nzuri sana. Huu ndio Uislamu, na hapa ndipo tunapoangukia kama Waislamu. Hatutazami vitu kama hivyo, tunatazama vitu duni na vya chini sana. Kwa narudi kusema kamati ya Masjidul Qibla, alhamdulillah, kwa muda mmeongoza, hatujashuhudia kusema 24 ngumi wanafukuzana, wamepigana, wameumizana, wako mahakamani. Hapana, hatukushuhudia mpaka jengo limekwenda limefika pazuri sana. Tukae chini, tushirikiane kuweka vichwa chini, tutazame makubwa yale aliyoyatazama mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia mtakeni Allah msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Watukufu Islamu, ni mada tete na pana sana. Kuna yale ambayo yanatuzonga kama Waislamu, na kama hatukuyatafutia suluhisho mapema, tutadumu tunakwenda ndani ya udhalili bila Muislamu kujijua kuwa yuko anaelekea kwenye udhalili. Nimesema yote yanayoendesha dunia na kuisukuma sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu zake zote, kwa gia zote akalizuia. Waislamu, yuko mzee wangu anajulikana kwa jina la Mzee Ramadhani, kwa sababu ni kitu hakika sio cha kubuni, mimi huzungumza na jina lake. Huyu hawezi kutibiwa hapa, na mkichelewa hapa anakufa huyu. Huyu mpelekeni Kenyatta Hospital kubwa kule, ndio kuna vipimo na anaumwa sana huyu. Nikasema sasa tatizo, tusaidie tunyanyue tupeleke mgari. Akatuambia gari gani hilo la kwenu, huyu anafia njiani, hapana umo, inabidi apelekwe mwenye ambulance huyu, kwa sababu inaomba njia barabarani kwa nguvu, bila hivyo anafia njiani huyu. Kamtizama daktari, sasa ambulance kwanza, sisi wageni tutaitoa wapi? Akatuambia zipo hapa. Utaratibu wake dala 100 kumtoa hapa kumpeleka kule. Subhanallah. Sema sasa matatizo. Mimi na mwenzangu wakatupa ambulance. Kwa mara ya kwanza nimeingia ndani ya ambulance na daktari yumo mle na mipira ya serumu na ndugu yetu, tunakwenda Kenyatta Hospital mpaka kufika Kenyatta 4 usiku. Pale Kenyatta wanatupokea, mhudumie, tizama na kadhalika, na hivyo vipimo. Wananiambia una habari, wewe si ndio ndugu yake?
Huyu atahudumiwa kesho saa 2 asubuhi, ndio bingwa wa haya magonjwa atafika saa 2 asubuhi. Ofisi yake ghorofa namba fulani na hivi, kesho 2 asubuhi, 5 usiku. Lakini kijana anaona wakati wote atafishwa huyu. Subhanallah. Wakamweka sehemu kioo kikubwa sana, yuko ndani ya kioo. Halafu mimi niko hapa, kuna TV hapa namuona vya tumboni mwake vyote, mimi niko upande wa pili. Ndio akanambia wewe utakaa hapo mpaka asubuhi. Ili unaona hapa kana nguruma tu, kakizimika haka kasingurume tena, dalili ya kuwa amefishwa. Kwa hiyo fanya simu namba hizi, watakuja wahudumu kuja kukusaidia utaratibu kama mtu amefishwa. Subhanallah. Nikakaa pale nasikiliza kale kadude tu, mara kanazimika moja kwa moja, nasema ya Allah, amefishwa. Na kaona tena kanaamka tu mpaka asubuhi. Tunapandisha kwenye asanseri kitanda chake mpaka ule daktari bingwa tayari wako. Tukampoteza mtu kwenye ngazi ambayo sidhani uwezo wake Allah Sadoki. Juzi ametaka tena Allah kutuliza tena Waislamu, tunampoteza Kanali Bashir. Lini Uislamu kijana wetu atavaa tena zile sare zimevaa huyu tumemzika juzi? Lakini Muislamu ni kutazama hapa chini, haoni kama ni pigo ndani ya jamii la Kiislamu, alioni. Tunahitaji kusoma. Mtu atazungumza cha jamani na kijeshi kwenye mimbar, ndio na kijeshi kwenye mimbar. Anakuja mtu kwa Mtume kusilimu, Mtume anamtazama yule jamaa tayari ametamka shahada. Na wetu diploma sikukuu kubwa, wakati unapoteza wakati. Muweke mtoto kama kichwa bado kinakubali university, kichwa kinakubali master, kichwa kinakubali doktora, anakwenda kule. Huu ndio Uislamu, na hapa ndipo tunapoangukia. Kama tutakaa hivyo, tukikamilisha msikiti, mashallah, sasa inatosha, tumeridhika. Hapana, yaridhika. Msikiti ni kila kitu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msikiti wetu Masjidul Qibla bihaulillahi taala, inshallah Mwenyezi Mungu awape taufiki bodi nzima la uongozi kuwapa muono wa fikra za namna hiyo, msikiti upige hatua, tujikute misikiti mingine sasa inaiga na kuepukika na ile tabia kutazama pale tunapokanyaga. Insha Allah tutafika na tunayaweza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam adhab an-nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha